Watazamaji wetu, ni siku nyingine ya pumzi za Mwenyezi Mungu, tunakutana kwenye kitengo chetu cha Hustle Yangu Show, kitengo ambacho huwa na dhamira ya kupiga gumzo na watu ambao wamejikita kwenye sekta ya ajira ya kibinafsi, wazungu wanakuambia self employed. Hii leo nikiwa nimebahatika kukutana na binti fulani ambaye anaendeleza kazi ya kinyozi. Tupo na yeye hapa, tutakuwa tunapiga gumzo. Karibuni popote mlipo, na mnaweza kutufollow au subscribe kwenye channel yetu @KeverengeMedia. Mie naitwa presenter Olive Keverenge. Pia vile vile unaweza ni follow kwenye mitandao yangu yote ya Instagram, Facebook, Twitter na TikTok kama @PresenterOliveKeverenge, na vile vile unaweza pata channel yetu @KeverengeMedia. Vipi dadangu?
Poa sana.
Labda kwa mtazamaji wetu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza na anakuona kwa mara ya kwanza na kusikia sauti yako kwa mara ya kwanza, unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Okay, kwa majina naitwa Esther Chege ama Esi the Baba. Nafanya kazi ya kinyozi, salon, manicure, pedicure and stuff. Yeah.
Labda Chege, niulize kwamba unajua kazi hii ya kinyozi inaonekana sana kutawaliwa na watoto wa kiume. Labda wewe kama Chege, ilikuwa kuwaje wewe kama binti ukaanzisha kazi hii ya kinyozi?
Okay, kwangu personally niliona hii kazi wanaume kwanza ndo wamejiengage kwa hii kazi. Sasa pia mimi nikasema if a man can do, a woman can do better. Sasa nikasema pia mimi naweza tokea kama baby girl na nichape hii kazi.
Labda Chege, niulize umepitia changamoto zipi katika safari hii yako ya kumiliki kinyozi?
Challenges ziko juu maybe wacha tuseme kama kuna client atakama aseme mimi sijai nyolewa na dem. Like ako na hiyo fear juu si madem wengi wako exposed to kwa hii job. So atakuwa na hiyo fear ya kunyolewa na baby girl, atasema ataninyoa vizuri, ataninyoa vibaya. Yeah.
Tuseme Chege, tuseme kwamba unafanya nini angalau kama changamoto hizi ambazo umezisema, unafanya vipi angalau kukabiliana nazo kama mmiliki wa kinyozi?
Okay. Unaongea tu na client, kazi yako tu itaji expose. Whatever you do, unaifanya tu na kazi yako inajiuza, na wanasema yenyewe inajipa.
Wanasema ipo siku. Iwapo ndio mwanzo unajiunga na sisi, napiga gumzo na binti fulani hapa ambaye anamiliki kinyozi, anazungumza masala ambayo yanamkumba, changamoto ambazo zinamkumba na jinsi alivyoanza safari yake hii ya kumiliki kinyozi. Endelea tu kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii @KeverengeMedia. Tunarudi kwenye sehemu nyingine ya pili. Chege, tuulize tu kwamba unajua wanasema kwamba kazi hii ya mabinti labda ina changamoto mingi sana Chege, lakini tuseme kwamba miaka 5 kuanzia sasa tukuone ukiwa wapi kama mtu ambaye unamiliki kinyozi?
Miaka 5 ijayo tuseme nitakuwa like nime expose mabinti wengi sana, like pia ma baby girls wajitokeze tufanye hii hustle juu kazi ni kazi. Na pia si wanaume tu wanaweza piga hii kazi, pia wanawake tunaweza, na tujitokeze kwa wingi.
Jitokeze kwa wingi. Na pakitokea labda mtu akusema kwamba ana kazi katika serikali, unaweza acha hii kazi na uende kazi ya serikali?
Siwezi. Siwezi.
Mbona sasa?
Hii juu hii ni kazi yangu. Hii ndo kazi napenda. So it's very very hard kutoka hapa niende kwingine.
Labda tu tukimalizia, kuna kijana pale nje ambaye hana ajira, hajaajiriwa, lakini we upo hapa unaendeleza kazi yako ya kibinafsi, upo self employed, labda unaweza mwambiaje, tunaweza toa ushauri gani kwa yule kijana ambaye yuko pale nje?
Usiogope na usiseme hakuna kazi. Kuja, kazi ya kinyozi it's very very simple. Kuja, jifunze within maybe 2 or 1 week, 2 weeks or a month utakuwa ushajua na utakuwa unapata mapato yako. So yeah.
Nimeshukuru sana kuzungumza naye, nitakuwa nikualika kipindi fulani pia tuzungumze, utuambie umepiga hatua gani kama mmiliki wa kinyozi.
Mtazamaji wa Keverenge Media, imekuwa ni kitengo chetu cha Hustle Yangu Show ambapo nilikuwa nipiga story na binti Chege ambaye amesimulia makubwa akisema kwamba hata patokee kazi ya kiserikali, yeye anaipenda kazi yake. Sijui ushauri huu utakufikia vipi? Hapa nilipo sina la ziada, unaweza kunifollow @KeverengeMedia, vile vile unaweza subscribe YouTube @KeverengeMedia. Mie niite presenter Olive Keverenge na nitaitika. Shukran, sina la ziada, naregesha kwako studio.